Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amesema utaratibu unaofanywa na serikali kuangalia namna gani watachangia endapo itawezekana kugharamia matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye yuko Kenya katika hospitali ya Nairobi akiendelea na matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi akiwa kwenye gari kabla ya kushuka nyumbani kwake Area D mjini Dodoma akitoka katika kikao cha bunge. Ndugai amesema hayo katika mahojiano maalum na kituo hiki baada ya familia ya Lissu kulalamika kuwa pamoja na kuandika barua kwa ofisi ya bunge hakuna hatua zozote zilizochukuliwa kuonesha nia ya kugharamia matibabu hayo.
Swala lake kidogo ni tofauti kwa vile ni kweli kwamba atapelekwa nje zaidi ya Nairobi. Bado sijui mpaka sasa ni lini atapelekwa nje, sina tarehe bado, lakini nadhani itakuwa ni hivi karibuni. Na wale wanaogharamia kumpeleka nje, mimi wameshawasiliana na mimi, na hakika familia ya Lissu, hata Lissu mwenyewe hajui hilo, anafikiri ni wao peke yao, lakini najua na walishafika kwangu na kusema watagharamia hivyo. Na wakishafanya hivyo, maana ni kwamba gharama ambazo sisi tunaweza tukaziingia endapo maamuzi yao yatafanyika, itakuwa ni katika yale mambo mengine yanayobakia ambayo wale kama wadau, wawezeshaji, wanaotusaidia hawataweza kutoa. Na ili liyofikiwe lazima tuwe na hakika ni kitu gani kinalipiwa, kitu gani hakilipiwi. Vinginevyo tutalipa mara mbili mbili, tutajikuta wenzetu wanalipa alafu na sisi tunalipa, inakuwa kidogo inaleta mchanganyiko usiokuwa na afya.
Lissu alipozungumza na Baruani Muhuza akiwa hospitalini mjini Nairobi alisema serikali wala bunge bado haijachangia chochote katika matibabu yake.
Katika mvutano uliokuja kutokea baadaye, bunge na serikali walitoa kauli kwamba watagharamia matibabu. Sasa waliposema kwamba bunge na serikali itagharamia matibabu, katika mazingira ya sasa ya kiuchumi ya nchi yetu, ni wazi wananchi wetu waliona ahueni kwamba serikali imeamua kuchukua nafasi yake. Lakini naomba niseme mpaka hivi tunavyozungumza, bunge halijatoa hata senti moja, hata senti moja ya matibabu.
Sawa.
Serikali haijatoa hata senti moja.
Hapo jana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari hapa jijini Dar es Salaam alikaririwa akisema utaratibu unafanywa kumpeleka mbunge huyo kwa matibabu zaidi nje ya nchi.